Habari za asubuhi. Jamani, kwanza tunaomba mtuwie radhi kidogo, hali ya hewa ilileta changamoto, so ilibidi tuanze saa 3 kamili, lakini kulikuwa na delay kidogo. Natumaini mtakuwa mmenikubalia kwa hilo. Yeah, so bila kupoteza muda, leo hii mbele yenu ni Grace Mgaya, ni afisa uhusiano wa kampuni ya MultiChoice Tanzania, watoa huduma ya visimbuzi vya DSTV. Na kama mnavyofahamu tuko ukingoni, yani tunakaribia kufunga mwaka. So mbele yenu tuna jambo ambalo tunataka kueleza kwamba tunapoenda kufunga mwaka DSTV tuna nini kwa ajili ya wateja wetu. Mimi sio msemaji mkuu kwa siku ya leo, lakini ningependa kumwalika mkuu wa kitengo cha masoko wa MultiChoice Tanzania, Ronald Shelukindo. Atakuja atawajuza kwamba DSTV kama DSTV tuna jambo gani katika msimu huu wa sikukuu. Ronald, karibu.
Na mimi naomba kabla ya kusema yote kwanza niwasalimie habari za asubuhi, pia kutoa shukrani. Nafikiri tumekuwa tukirudia mara nyingi kwamba sisi kwa kweli tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkitupa ushirikiano mkubwa sana siku zote tukiwa na jambo letu. Hii kwetu sisi hatuchukulii kama ni kitu kidogo, kwa tunawaheshimu, tunawapenda na tunaomba tuendelee kuwa na ushirikiano wa namna hii hii. Kama alivyosema Grace, nafikiri mnafahamu sisi tuna kawaida, kila mara tumekuwa na mambo ambayo tunapenda kushare na Watanzania kwa ujumla, lakini hususan wateja wetu wa DSTV. Tunafahamu kwamba mwaka huu ulikuwa ni mwaka ambao umekuwa na changamoto nyingi sana, na changamoto hizi kwa kiasi kikubwa zilisababishwa na gonjwa la corona. Hii ni kwa dunia nzima. Of course sisi kwa upande wa Tanzania kwa kweli tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba impact yake haikuwa kubwa sana kama ilivyo nchi nyingine. Lakini tunafahamu Tanzania pia sio kijiji, kwa hiyo impact inapokuwa kwenye nchi nyingine kwa namna moja au nyingine inatu affect na sisi. Kwa kuna watu wengi ambao of course hali zao za kiuchumi hazikuwa kama ambavyo wangetegemea ziwe kwa sababu ya matatizo yaliyotokana na ili gonjwa. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwema, sasa tunakaribia kwenye kufunga mwaka. Na kwa kweli sisi kama DSTV tunasema moment nzuri sana ambayo tunaipata sisi kama wanadamu especially wa Tanzania inakuwa wakati ule ambapo tumekaa kama familia ndani ya sitting room zetu tukizungumza, tukireflect mambo mbalimbali ambayo yametokea katika mwaka. Ndio maana traditionally nafikiri unafahamu kwamba watu wengi inapofika kwenye kipindi hichi ambacho kinajulikana kama kipindi cha sikukuu au mwisho wa mwaka, wengi huwa tunapenda kwenda makwetu, wanaokwenda Moshi, wanaokwenda Tanga, wanaokwenda Iringa. Yote hii ni kwenda kukaa na wazazi wetu, kwenda kukaa na ndugu zetu ambao wengine wamesettle kule, na hichi ni kipindi ambacho mna reflect mambo mbalimbali yaliyotokea kwenye mwaka, mkimshukuru Mungu lakini mkisherehekea kwa pamoja. Mambo yote haya huwa yanafanyika, lakini mbele ya sitting room zetu huwa kunakuwa kuna TV. Kwa TV ni jambo moja kubwa sana ambalo linatuunganisha na linatupa furaha. Sasa basi, ili wakati tunafunga mwaka huu, moment zetu zile za kukaa pamoja kwenye sitting room ziwe na maana, basi sisi kama DSTV tumesema lazima tuwe na vibe la sikukuu na DSTV kama DSTV. Nafikiri mnafahamu hili ni jambo la kawaida sasa. Mtanzania kama Mtanzania, mimi kama mimi, wewe kama wewe, sasa DSTV kama DSTV. Kwa hiyo sisi leo tunazindua kampeni yetu mpya ya sikukuu ambayo itajulikana kama Vibe la Sikukuu na DSTV kama DSTV. Sasa uzuri wake ni nini? Ningependa kuwafahamisha kwamba kipindi hichi na mwaka huu ambao nimeusema ni mwaka tofauti, kuna mambo mengi sana ambayo yamebidi yabadilike. Kwa wale wapenzi wa michezo wanafahamu kwamba especially kwenye football. Football sasa kwanza imekuwa ikichezwa bila washabiki, kitu ambacho hatukukizoea, na mwanzoni kilikuwa kidogo kama kitu tofauti, lakini kadri siku zilivyokwenda mambo yamebadilika, tumeanza kuzoea.
Lakini pia imekuja na mabadiliko makubwa, matokeo yamekuwa ya kushangaza. Timu ndogo zimekuwa zikiperform vizuri sana, timu kubwa nyingine zimeendeleza wimbi, na haya yalianza toka msimu wa mwisho ulipokuwa unakwisha. Hakuna mtu ambaye akumbuki tulipata burudani kubwa sana kuona Barcelona akipigwa goli 8, jambo ambalo lilikuwa halikutegemewa kwenye Champions League pamoja na Bayern. Hii ilikuwa ni kipindi cha Corona, umeelewa? Lakini pia tukaona huko huko nyuma Manchester United akipigwa 6, jambo ambalo lilikuwa sio la kawaida, lakini alipigwa na Leicester. Tukaona Liverpool akipigwa 7. Kwa kumekuwa na matukio makubwa sana kwenye kipindi hichi cha mwaka huu kwenye soka, lakini hivi vitu vyote vimekuwa ni vivutio, na kusema kweli mambo yote au matukio haya yote makubwa umeyaona kupitia DSTV. Kwa sisi tukasema vibe hili liwafikie na liwafikie kwenye unafuu mzuri, lakini kwanza ni highlight matukio hayo. Kwa hiyo ukisema kwenye sports, utofauti utakao kuwepo ni kwamba kutakuwa na mechi nyingi sana mfululizo. In fact kwa wale ambao wanafuatilia, hata umeona timu zimekuwa zikilalamika kwamba zinakosa muda wa kupumzika. Ligi nyingine zimeamua kuendelea na ule mpango wa kubadilisha wachezaji and substitutions 5 kwenye mechi moja, kwa sababu wachezaji wengi hawana recovery period. Timu za Uingereza au ligi ya Uingereza wao wameamua kwenda na substitutions zile zile 3, lakini tumeona vilio ambavyo vimekuwa vikitokea kutoka kwenye baadhi ya makocha wa timu kubwa kwa sababu ya injuries. Kwa taarifa tulizonazo tu, timu kama Liverpool wachezaji zaidi ya 7 wa timu ya kwanza wote wameumia. Sasa haya ni matukio ambayo yana interest yake kwenye kufuatilia. Kwa hiyo tutaona football season ligi zote, nikiwa na maana EPL, La Liga, Serie A, Champions League pamoja na makombe kipindi hichi cha festive kupitia DSTV. Mechi zitakuja karibia kila siku. Yaani tutakapokwenda kwenye Disemba ile utakuta mechi iko Jumatatu 2, Jumanne 2, Jumatano 2, Alhamisi 2, mzunguko unaenda ukirudi mfululizo. Unacheza leo mechi ya Premier League siku ya Jumanne na Jumatano Champions League, Alhamisi Premier League, Thursday Premier League, Jumamosi unarudi mzunguko ule ule. Kwa kuna burudani kubwa sana kwa Watanzania wote. Ukienda kwenye upande wa local content, tunafahamu kabisa Watanzania wanapenda sana vitu ambavyo ni vya kwao, na kuna tamthilia ambazo zimejijengea umaarufu mkubwa sana, tukianza huko tulikotoka, lakini mpaka sasa ambapo tunaendelea. Tamthilia kama ya Kama ambao cast wake wako hapa na watakuja kuzungumza, imeanza mwaka huu kipindi hichi hichi cha matatizo, lakini within a very short time nayo imekuwa ni household name. Watu wote ukizungumzia local content hawaachi kuzungumzia Kama, ambayo tunafahamu kabisa msanii nguli na mashuhuri Wema Sepetu ndio lead cast, lakini pia kuna cast wengine ambao ni up and coming ambao wameingia, utafikiri kama walikuwepo siku zote. Ukija kwenye vipindi vingine kama Huba, sina haja ya kuizungumzia kwa sababu kila mtu anafahamu, lakini kuna Nyavu ambayo nayo imeendelea kutesa. Kuna Mizani ya Ushambenga, Kitimtim, household names, vyote vinakujia kwenye DSTV na vitaendelea kuwa na episodes ambazo zitakuwa za kusisimua sana wakati wa kipindi cha sikukuu, kwa sababu watu wote watakuwa majumbani. Vipindi vya watoto, hakuna kitu ambacho unaweza ukakizungumza usiwahusishe watoto, especially wakati wa sikukuu. Kwa hiyo wakati wao huu wa kukaa nyumbani, shule zimefungwa, again tukireflect yaliyotokea toka mwanzo wa mwaka mpaka sasa, itakuwa ni wakati mzuri pia wa kuwafurahisha, waweze kuangalia Cartoon Network zao, waweze kuangalia Disney, bila kusahau kuangalia watu wao wanaowapenda, hawa characters wao ambao wanawapenda kina SpongeBob, wote hao utawapata ndani ya DSTV kwenye kipindi hichi cha sikukuu. Kama unavyofahamu, sisi kwetu tumeangalia watu wa vipato vyote. Kwa kuanzia kipato cha shilingi 19,900 watu watapata burudani yao zaidi ya channel 70 pale.
Utakwenda kwenye kifurushi cha family, zaidi ya channel 80 watu watapata wanavyovipenda. Ukienda kwenye compact ambayo sisi tunasema ni the home of Premier League, utaona mechi zote za Premier League. Compact Plus Champions League na Premium ambayo itakuwa na mambo mengi including tennis, Formula 1, lakini bila kusahau golf, vile vile boxing. Sasa basi, kabla sijataka kutoa uhondo zaidi, haya ni mambo yalikuwa ya content na vitu ambavyo vitaonekana ndani humu. Tuna ofa maalum. Nafikiri ofa imeonekana hapa kwenye hizi posta zetu, lakini ili kujua kwamba utapataje ukiwa mikoani, bei kiasi gani, inakuja na kifurushi gani, kwa kusema tu ni kwamba utakapoweza kununua, we mteja mpya, kifurushi chako utakipata cha family ambao kina channel zaidi ya 80 na utalipa shilingi 79,000 tu. Sasa I don't want to spoil the thunder. Mkuu wa kitengo cha masoko, sorry, cha mauzo na distribution kwa Kiswahili sijui ni nini, usambazaji, Salum Salum atakuja ataeleza, ili basi nyie mtusaidie Watanzania wote popote walipo waweze kujua wanapata wapi na wasipigwe, kwa sababu unajua mtu kama hajui bei yake ni vipi, anaweza kufikiri labda akiwa Newala, akiwa na Mtumbo huko bei ni tofauti.
Usambazaji. Inakuwa hiyo.
Salum, naomba uje basi waeleze, alafu tutarudi kwa kina wale mabwana wa kama, and then tutakuja kwenye maswali na majibu wakati wa kujazia. Asanteni sana.
Asante sana. Naweza nikaendelea. Yeah, habari zenu jamani. Yeah, kama Ronald alivyonitambulisha, mimi naitwa Salum Salum, ni mkuu wa kitengo cha mauzo na usambazaji MultiChoice Tanzania. Na katika kunogesha uhondo ambao ameuelezea kwa kina mwenzangu Ronald, sisi kama MultiChoice kwa kipindi hiki cha msimu wa sikukuu tumeleta hiyo ofa kabambe ambapo wateja wetu wataweza kujiunga, wateja wetu watarajiwa wataweza kujiunga na huduma za DSTV kwa bei poa kabisa, ambapo kwa shilingi 79,000 za Kitanzania mtu ataweza kujiunga na huduma yetu kwa kupata kingamuzi cha Zapa HD. Na sio tu kingamuzi bali kitaambatana na dishi au ule ungo ambao unafungwa juu, waya kwa ajili ya kuunganishwa, pamoja na kifurushi cha mwezi mmoja cha kifurushi cha family kwa muda wa mwezi mmoja ule wa kwanza. Kwa hiyo kwenye upande wa kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata huduma hii popote pale walipo hapa Tanzania, tuna mawakala ambao wanapatikana mikoa yote na wilaya zote, na hawa mawakala wanauza kwa bei ile ile, wanatakiwa kuuza kwa bei ile ile ya shilingi 79,000, whether uko Namtumbo, whether uko Tandahimba, whether uko Dar es Salaam Ilala, whether uko Kagera kule Mtukula, bei yetu ni hiyo hiyo ya shilingi 79,000, na wateja wote watapata hicho kifurushi cha mwezi mmoja cha family. Kwa hiyo mimi ningependa nyinyi ndugu zangu mfikishe ujumbe ili watu wasije wakapigwa kama alivyoongea mwenzangu Ronald kwamba sisi bei zetu hazijalishi uko wapi, popote ulipo bei ni ile ile. And on top of that, nafikiri wote mnafahamu kwamba kingamuzi chetu hiki ni HD. Kwa hiyo ina maana hata ubora wa picha utakuwa wa hali ya juu. Kwa hiyo whether ni kwenye content za watoto, za watu wazima, kwenye upande wa tamthilia kina mama, na kwenye upande wa michezo au wale wafuatiliaji wa documentaries, wote watapata kwenye ubora ule ule. Na ukiachilia mbali hicho kingamuzi chetu cha Zapa, lakini pia tuna kingamuzi kingine cha Explorer. Kwa hiyo hicho kingamuzi cha Explorer ni cha kipekee kabisa, na kwa kipindi hiki pia kitapatikana kwa bei ambayo itakuwa rafiki kabisa. Na kwa wale ambao nafikiri wanapenda kufuatilia labda matukio ambayo labda yaliwapita au alikuwa yuko bize anahisi labda karma itakuwa imempita, hiki ndio kingamuzi ambacho kitampa fursa ya kuweza kuja kufanya Kama alikuwa amemiss labda ile episode moja jana, labda kwa sababu alikuwa amechoka, amelala mapema, weekend anaweza akakaa akarecap. Kwa hiyo ina maana hiki kingamuzi cha Explorer kina huduma za ziada kama tatu. Kwanza kina uwezo wa ku rewind, forward, ku pause. So just imagine kwamba unaangalia labda live football, alafu imetokea any emergency, una uwezo wa kupause ile mechi. Alafu utakaporudi unaweza ukaplay ukaendelea kuangalia hiyo live game yako. And then kwa wale ambao kina dada wanaopenda kufuatilia tamthilia mbalimbali zinazopatikana kwenye vingamuzi vyetu vya DSTV, ana uwezo wa kurudia na kupata coverage ya wiki nzima ambayo alikuwa ameikosa kutokana labda na kuwa busy na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo hii huduma inapatikana kwenye kingamuzi chetu cha Explorer, inaitwa Catch Up. Ikiwa ina maana una uwezo wa kuanzia pale ulipokuwa umeishia mara ya mwisho uka recover kuangalia ule uhondo wote ulioumisi mpaka siku ya leo. Na hicho kingamuzi hauwezi kuipata kutoka sehemu yoyote ile zaidi ya DSTV Tanzania. And then pia kuna huduma ya box office ndani ya kingamuzi cha Explorer. Hii box office ni huduma ya kukodisha sinema. Kwa wale wenzangu Wakongo wenzangu wanakumbuka hapo nyuma kulikuwa kuna ile huduma ya za kwenda kukodisha movies au kurent movies. Unaenda una rent movie kwa shilingi 1000, si shilingi 800, alafu unaangalia unarudisha. Nafikiri hapo nyuma ilikuwa maarufu sana hiyo huduma. Sasa sisi kama DSTV ndani ya kingamuzi cha Explorer unaweza kurent zile blockbuster movies, kwamba zile movie latest kabisa ambazo ndo zimeingia sokoni, kupitia hii huduma ya box office una uwezo wa kwenda ukarenti movie kwa muda wa masaa 48 kwa shilingi 5,000. Just imagine kwamba badala ya kuhaso kwenda sijui ukaangalie movie Mlimani City na hali ya mvua na nini, you just stay in your sitting room, unakwenda kwenye box office, unalipia hiyo pesa, unaangalia hiyo blockbuster movie. Alafu kwa wale ambao labda wanahitaji kuona maudhui zaidi kupitia kingamuzi hichi hichi cha Explorer, ukiunganisha huduma ya internet unaweza kupata huduma ya Catch Up Plus. So na maana ile Catch Up inakupa vile ambavyo vinapatikana ndani ya kingamuzi, lakini kwa Catch Up Plus unapata zaidi kupitia kwenye hiyo cloud service. Kwa maana you can download more content na ukazi enjoy kupitia kingamuzi chako cha DSTV. So just imagine how much you get kupitia DSTV kwa kukaa tu mbele ya TV yako ukiwa na kingamuzi hiki cha Explorer. Kwa maana licha ya kupata hizi content za kawaida, lakini pia kuna hizo huduma za Catch Up, Catch Up Plus na Box Office ambazo huwezi kuzipata popote pale. Kwa mimi ningependa tu kutumia fursa hii kuwahimiza Watanzania kukimbilia hii ofa yetu ya Zapa HD, lakini vile vile kuweza kupata fursa pekee ya kutumia kingamuzi chetu cha Explorer ambacho ni cha kipekee kabisa ambacho unaweza kukipata kwenye branch zetu za MultiChoice Tanzania hapa HQ, Mlimani City, kule Masaki kwa wale wakazi wa Masaki, Mbezi Beach na mikoani pia tunapatikana Arusha, Mwanza, Mbeya na Dodoma. Lakini hata kwa hao mawakala kwenye wilaya zote Tanzania unaweza kupata hivi ving'amuzi vya aina mbili. So mimi ningependa tu kuhimiza kwamba bei zetu ni zile zile, whether uwe Dar es Salaam, whether uwe Arusha, whether uwe Sumbawanga. Kwa hiyo hayo ni yangu kutoka kwenye upande wa sales and distribution. So asante sana.
Nikisema vibe naomba tuseme la sikukuu. Nikisema vibe la sikukuu. Nikisema vibe la sikukuu basi ni kitu ambacho namaanisha imani. Tulikuwa mbele yenu au nilikuwa mbele yenu naitwa Dr. Kumbuka, lakini pia ni kuu nzima ya waigizaji kutoka tamthilia nzuri kabisa ambayo tamthilia ina trend kwa sasa hivi, ndio habari ya mjini, Karma. Kabla ya Kumbuka kuingia kwenye Karma, watu wengi wamezoea kumuona Kumbuka kwenye Maisha Machi Kongo kwenye kipindi cha Mizani ya Ushambenga. Kwa hiyo ni mwanafamilia ambaye mwenye sugu. Yaani na sugu kabisa, sina kamba za mguuni kama kuku mgeni. Yaani mwanafamilia ambaye niko mule kindaki ndaki, nipo mule bie bie, mbwimbwa. Kwa bwana, siku ya leo nimefurahi kupata sisi kama Wawakilishi kama watu ambao tunafanya program kwenye Maisha Magic Bongo. Kitu kizuri na kuwepo Dr. Kumbuka mbele ya waandishi habari kuzungumza, lakini pia kuwepo familia yangu nzima mpya ya Kalma, ukiachana na Mizani ya Ushambenga ambayo inaonekana Jumatano saa 1 kila wiki, lakini sasa hivi Kumbuka unaweza kumuona tena kwenye Kalma, na mle ndani uhusika wa Kumbuka kama kawaida unavyonijua, yani mimi ndio sichokozi mle ndani, mjomba mrekebisha tabia za watu yani. Mwanangu mmoja Kivu, watu ambao mtaangalia Kalma, sogea hapa, sogea hapa kapu yangu. Hii ndio kapu ambayo naichezesha mle ndani. Mtoto kisilani sana huyu. Mtoto huyu bandidu. Yote kuenjoy kwa sababu naamini kwamba Maisha Magic Bongo, bila kusahau MultiChoice, bila kusahau pia DSTV wanafanya vitu ambavyo vikubwa, wanazalisha content za nyumbani na inakuwa kubwa sana, na siku zote wewe ukipenda cha nyumbani unakuwa sio mtumwa. Naamini kwamba kwa hiki kizuri ambacho kilianza kwenye Mizani ya Ushambenga na mpaka sasa kwenye Kalma, natumaini Wema alikuwa hapa lakini leo foleni, lakini sisi tulikuwa tutamwakilisha. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Sisi tunachoambia watu wazidi kununua kingamuzi cha DSTV. Lakini ukiachana na Kivu ambaye mle ndani amevaa uhusika wake, hii ni kuu nzima kama tulivyosema Kalma. Yupo ndugu yangu hapa Petit Mani Lasta Safi. Yupo hapa. Sasa hivi jamani watu wameamka hadi maaile sasa hivi wana act. Kwenye mchezo zamani tulikuwa tunaona maaile wengi wanaimba, unaona siku hizi, lakini aile huyu ana act sasa hivi na amekuwa msanii mkubwa sana. Karibu sana.
Bana, mimi naitwa Petit Mani wa kuache Batika yo mwenyewe. Naenda kama Ford sasa hivi kwenye Kalma, mtu wa mipango, mtu wa town kabisa, mtu ambaye anafanya setup kwa watu wote kwenye Kalma kuwatuliza. Huko mbeleni vitu vingi sana vitakuja vizuri. Natoa pongezi kwa DSTV. Mimi hata kama sijaingia kwenye familia rasmi, lakini mimi ni mwanafamilia tayari. Umeona eh? Na ndio maana niko hapa leo na nawapongeza sana DSTV kwa vibe la sikukuu, na vile vile kama una kingamuzi unasubiri nini? Kwa sababu Kalma ndo habari ya mjini. Pitia kingamuzi chako cha DSTV ili uweze kutuona kina Petit Imani. Kila siku mnatuona kwenye Instagram, tu lazima pia mtuone na kwenye Kalma tunafanya vitu gani, au sio? Kama mimi Ford.